Yes, habari ni vipi my people ambao unaitazama Wasafi TV muda huu hapa, na haijalishi kwamba unaitazama refresh kutokea pande gani, uko wapi sasa hivi. Tunachojali sisi ni kwamba unaitazama Wasafi TV na refresh, kwa sababu hii ndio sehemu pekee ambayo utapata zile exclusive stories, habari za burudani pamoja na stories zote ambazo zimetrend na kumake headlines duniani kote. Mimi naitwa Abu Sami, twenzetu kwenye nusu saa moja heavy ya kukupatia kile ambacho unastahili.
Kuja kwenye mziki.
Mziki msiba.
Jamani, lazima ueleweke utakuwa upande gani, kama unakula chakula cha kwenye harusi yangu, sherehe yangu, au cha msibani, uji wa mchele.
Ikiwa mimi kama ni mwenyekiti mziki msiba.
Jina linatokea nani ukitumiwa hela?
Rashidi Mzange.
Rashidi Mzange.
Mzange Mzangilile.
Mzange Mzangilile.
Na kama ilivyo kawaida yetu, wakati tunaanza refresh ni lazima tupeane baadhi ya michongo ambayo itatufanya pia tuweze kuwa fresh. Unaona bana? Sasa moja kati ya mchongo ambao nataka nikupatie ni kuhusiana na huo mtandao ambao unautumia. Sijui unatumia mtandao gani, lakini nataka nikuambie kwamba mtandao ambao unataka kutumia ni mtandao super kutokea Vodacom. Na nafahamu kwamba mtandao unaweza kukupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao super wa Vodacom utapata ofa zifuatazo. Nisikilize kwa makini. Unapojiunga na mtandao super wa Vodacom utapata GB za kutosha, hilo moja. Alafu pia hakuna tozo ukitoa au kuweka pesa kwenye M-Pesa kwa kiwango cha chini ya shilingi 50,000. Hiyo utaipata wapi kama sio Vodacom? Lakini pia ukinunua bando kwa M-Pesa utarudishiwa hadi asilimia 15 za gharama za bando. Sijui kama tunaelewana vizuri, na ndio maana tunasema kwamba Vodacom ni zaidi ya mtandao.
Na hata jirani yangu kuna kipindi yeye anakuwa na furaha, mimi naumwa. Haimaanishi kwamba mimi nikiwa naumwa na yeye aumwe, asifanye burudani zake, asifurahi. Acheni uchizi wenu. Hii shughuli ya mwanangu, naozesha binti yangu.
Yes, bana, ukizungumzia tamthilia ambazo nowadays zinafanya vizuri sana, huwezi kuacha kuzungumzia tamthilia ya Umbambamba ambayo inaruka kupitia Wasafi TV kila siku za Jumatatu, Jumatano pamoja na Ijumaa, na unaitazama tamthilia hii kuanzia saa 12:30 za jioni, yani kuanzia Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Sasa leo bana, kwenye refresh tupo na mshiriki mkuu ambaye anashiriki kwenye tamthilia hiyo ambaye ni Mkojani, na hapa anatueleza faida alizozipata ama anazoendelea kuzipata tangu ambapo ameanza kuirusha tamthilia yake kupitia Wasafi TV.
Ni tafsiri kubwa sana na inanipa nguvu na nimeamini kweli Africa is watch kwa sababu simu zimekuwa nyingi kutoka South Africa, kutoka nchi tofauti tofauti. Ni kweli Umbambamba imefika sehemu sahihi. Yani ninachoshukuru Mungu ni kwamba Umbambamba ilitakiwa iwe sehemu kama Wasafi na kweli imefika sehemu ya Wasafi na watu wanatazama kweli. Kwa hiyo inatuzidisha tuweze kufanya kazi, tuandike muda wote ili mashabiki wetu waweze kupata kilichokuwa bora zaidi.
Ukiacha namba ya watazamaji wa Wasafi TV kuongezeka kwenye muda ule ambapo Umbambamba inaruka, unataka kuniambia simu zinaita sasa?
Yaani mpaka followers wangu wa Instagram wameongezeka kwa kipindi hiki cha wiki mbili zaidi ya followers kama 70,000 laki, na sio kawaida yani kwa followers jinsi walivyokuwa wanaongezeka katika akaunti yangu. Kwa hiyo ni kwamba mashavu yamekuwa makubwa kupitia pale, deals zimekuwa nyingi, tuna vitu vinaenda vizuri, yani imekuwa ni platform kubwa sana kwa upande wangu na kwa timu nzima ya Mkojani Gang. Kwa hiyo vitu vinaenda vizuri na tunawaambia mashabiki watapata vitu vizuri zaidi.
Pengine kuna watu wamejikanyaga na hawajaiona na labda pengine muda umewapita, ili unapenda kuambia nini?
Mimi ninachoweza kusema ni kwamba Umbambamba inaonekana Wasafi TV saa 12:30 siku za Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, na marudio ni saa 10 na ni siku ya Jumamosi saa 11:30 jioni, marudio ya wiki nzima. Kwa hiyo Jumatatu, Jumatano, Ijumaa 12:30, yani ukimaliza wewe tu pale refresh, kwa hizo siku watu wanatuona na sisi pale tuna jambo letu. Kwa hiyo watu wafuatilie Umbambamba, ni nzuri, ina maadili. Unaweza kuangalia sebleni ukiwa na familia, uwe na mama mkwe, baba mkwe, watoto wako. Tumezingatia maadili, maadili kama maadili. Kwa hiyo ni kitu kizuri cha kukufurahisha na kukuelimisha. Tumeangalia zaidi katika swala la elimu, jamii zetu za mitaani jinsi zinavyonyanyasana, kwa mtu mmoja kupata nafasi kidogo anamnyanyasa jirani yake au anaunyanyasa mtaa mzima. Kwa hiyo ni sinema ambayo inahusu maisha yetu ya kitamaduni za Kitanzania. Hakuna umagharibi, yani ni Utanzania mwanzo mwisho. Na niwaambie watu ni series ya kwanza Tanzania ya Unajua watu walizoea kwamba comedy zinakuwa ni vibonzo vibonzo, lakini hii ni series ya ucheshi, ni serious comedy ya kwanza ya ucheshi kuonekana katika TV station za Tanzania. Kwa hiyo ni kitu pia kipya, watu wakifuatilie na watu waweze kujifunza pia.
Okay, mimi sasa hivi siko sawa. La kwanza lazima niwasiliane na watu wangu wa kazini. Lakini la pili lazima nipige simu kwa madada zangu huko kijijini. Alafu ndo nitapata jibu.
Lakini